Kumaanisha nani ulikuwa unangoja aende ndio umnyakulie bwanake, si ndio?
Look at this lady. Anasema huyu ni bwanangu. You know what?
Bwana wa kunyakua.
Hapana. Ni kunyakua.
Huyu ni bwanangu.
Hana marriage certificate.
Ana.
Hana. I have the marriage certificate.
So kumaanisha alikuwa tu ana time. Alikuwa tu timing. Yaani ni kama alikuwa na hunt.
Imagine.
Huyu mwanaume huyu ni kama kupe huyu. Kazi yake tu ni kukula mali ya watu.
Unaongea aje wewe? Unakuja kwangu na unaongea hivyo?
Wewe ni kupe wewe.
Unakuja hivyo na unaongea
Wewe ni mwanaume gani wewe?
Unakuja hivyo?
Wewe ni mwanaume gani wewe kupe wewe? Unakula pesa yetu wewe.
Mwache kupigana hapo.
Wewe ni mwanaume gani wewe? Tulia. Tulia. Hujui ulitoa, unajua unafikiria sijui kwa nini ulitoa mimba na mamako alikusaidia kutoa ili mpe huyu mtu akule. Nataka unielezee, tuache kupoteza wakati.
Nilimjua huyu mganga since kitambo. Mama yangu ndio alimfanyanga connections from ilikuwa around for like 5 years hivi. Yep.
5 years back from now.
Yep.
Sasa ndo mamako alikuintroduce kwa mganga.
Which ndio.
And ni during that time ulikuwa pregnant.
Ndivyo.
So for how long was the pregnancy? Ilikuwa ya muda gani?
Ilikuwa like 3 months hivi.
So what led you to do that, all those evil things? Ukaua babako, ukatoa mtoto wako kafara. What was the profit?
Ikakudanganya kabisa mpaka ukafikiria hii ni mali ya dadako.
I want to ask you one question. Wakati mlikuwa bado mna date na dadangu akikuwa hapa, ulikuwa na hizi mali?
Hakuwa na.
Au kukuwa na kazi? Ulikuwa mtu wa kawaida? Sai unakuja kusema ati hii pesa.
Unajua before ndo maana sikuwa nimegrow na kujenga familia yangu na hata sikuwa nimeanza familia. Sasa venye Lanez alienda, sasa venye nilikuwa huku tulikuwa tunaenda date Lanez, nilikuwa namtumia pesa Lanez. Sasa alikuwa anakula pesa zangu na sasa hakuna venye ningeanza kujenga nyumba, kununua gari. Sasa venye alienda nikapatana na huyu bibi yangu sahi.
Sasa huo wakati wote mwenye ulikuwa unaenda unapata brother yake Lanez Tony, unamwambia, "Hey, sister ako wapi? Nataka kumuona." Anakimbia. Anaenda anamwambia, "Hey, mtu wako amefika pale." Umesahau hiyo vitu yote. Ule wakati ulikuwa unaenda unamuitenea huko kwa fence kwa sababu Tony ameeleza kila kitu.
Alafu kitu
Amesema ulikuwa unakuja mpaka nyumbani.
Not even that. Not even that.
Ukikuja kumtafuta Lanez.
Not even that, Kenya. When I was just still at school, when I was in KMTC, Nakuru, he used just to intervene me at the road. "Hi, Lanez, I want to see you. Kindly, let's have 30 minutes we talk." Then I head to school. Imagine. And I had just to cut my time, spend with him, hear what he says, but look at what he's doing right now.
Sasa anataka kukuangamia, anataka kukuua. Yaani anataka akusafirishe.
Anapanga kuua dadangu. Pesa yenye anapangia ni pesa yetu. Kila kitu yenye anatumia huyu mganga, sijui ni mchawi wamemleta, atu anasema ni ya familia, ndio anapanga kuua dadangu.
Unajua kitu ni yenye bado nashangaa hapa hivi. Mlijuaje hii ni pesa ya dadako ndo nimetumia kuchenga hii nini, nimenunua mpaka TV. Unaona tu nyumba venye iko.
Nakuuliza brother, wakati tulikuwa tunakujanga mimi na wewe na tunaongea huko kwa kiketi huko nje, Tunazungumza, nikikuitia dadangu, ulikuwa na hizi mali? Hiyo miaka yote nimekuona tu ukikuwa hapa hivi around one year.
Hakuwa nazo.
One year.
Unajua kuna kitu hamnielewi.
Ukaanza kupata imani.
Kuna kitu hamnielewi. Venye nilikuwa na Lanez, nilikuwa na date na Lanez. Sikiza tu pole pole venye nilikuwa na date na Lanez.
Go on, I'm here.
Lanez alikuwa anakula pesa, namtumia, ana spend. Akitaka kitu ananipigia, halo nitumie. Namtumia. Ndio maana hakuna pesa nilikuwa na save kwa account yangu, hata account yangu ya Equity ilikuwa dormant tu. Hakuna kitu nilikuwa naweka.
Kama kumaanisha pesa ya Lanez ndo imefanya hiyo account inakuwa active.
Hakuna pesa ya Lanez ndio imekuwa hivyo.
Anatembea, anafanya vile anataka, huko nje ako na wafanyikazi na ni pesa yetu. Sisi sister yetu alitusaidia tu kidogo, akasaidia hiki kimwanaume. Saa hii anaongea vile anataka. Pesa ni yetu.
We, hii ni hatari na hii mambo yenu. Kwanza hii mambo ya Peter ni ngumu kwa sababu mimi sijaona mwanaume kama Peter.
Analishwa. Analishwa. Mwanaume mzima analishwa.
Kila kitu anapewa.
Mwanaume mzima analishwa. Bi
Alafu
Everything.
Kenya. Bi Kenya.
Nikuulize.
Mwanaume mzima analishwa kwa pesa yangu.
Nikuulize.
Nikuulize, ulikuwa umeachana kwa nani kwanza mzee?
Yes, young lady. Sasa nilikuwa nimekuachia mzee.
Ulikuwa umeachana na mzee?
You know what?
Ulikuwa umeachana na mzee? Ulikuwa umeachana na mzee? Wewe ulikuwa
Young lady.
Kwa hivyo
Young lady.
Look at this one. Look at this one. Ulikuwa umeachana na mzee.
Mwache kupigana wewe. Unapiga dadangu wewe.
Tulia.
Look at this one.
kumaanisha afai kuenda kufanya kazi juu.
Alikuwa ameachana na mzee.
Siti mzee.
So
Kwanza ati mzee. This is my husband and you should have respect.
Your husband?
You are just seated in
Huyu ndio
Your husband how?
my house.
Your husband.
You know you are just seated at my house.
Your husband how? Your husband.
Huyu ndio mwanaume unasema husband hii pesa yenye mnatumia
Ni husband wangu huyu.
Nini.
Ni husband wangu.
Toka.
hiyo pesa yenye mnatumia unajua ilikujaje? Ndio unasema bwanako.
Si ni bwanangu.
Bwanako huyu hana kitu huyu.
Ni bwanangu.
Huyu hana kitu.
Ni bwanangu.
Pesa yote yenye inatumika ni ya dadangu.
Unajua nashangaa. Unasema sina kitu. Unasema sina kitu.
Uko na kitu gani?
Nimejaribu kuwaelezea kwamba
Uko na kitu gani? Sema hiyo kitu uko nayo.
nilikuwa nafanya kazi na earn pesa yangu.
Sasa tulikuwa unafanya kazi. The question right here is you are living in whose house?
Nyumba yenye unaishi.
Nyumba yangu hii ni nyumba yangu,
Si
Nyumba yetu.
pesa yangu.
ati nyumba yenu.
Jasho.
Nyumba yetu.
Ati nyumba yenu.
Nyumba yetu.
Peter. And you're just defending her. Peter.
Kwa hivyo kumaanisha nani ulikuwa unangoja aende ndio umnyakulie bwanake, si ndio?
And you're just defending her. Look at this lady. Anasema
Huyu ni bwanangu.
you know what?
Bwana wa kunyakua.
Hapana.
Ni kunyakua.
Huyu ni bwanangu.
Hana marriage certificate.
Ana.
Hana, I have the marriage certificate.
So kumaanisha alikuwa tu ana time.
Hey.
Alikuwa tu timing. Yaani ni kama alikuwa na hunt.
Imagine.
Aone, ndio huyo ametoka ameenda.
After just boarding on the flight, heading to Canada, 1 month, he's ready in relationship.
Eh?
And you are just a stupid person, ready to learn into a relationship that you don't know.
Hebu ongea kwa heshima.
Si ati heshima,
Ongea kwa heshima.
Huyu
si heshima.
After nimekulisha
mwanaume
Tumekulisha.
wewe. Kuwa na heshima,
Ongea
Tumekulisha tunasema ati
kuwa
kwa heshima.
heshima.
na heshima wewe.
Eh?
Kuwa na heshima.
huyu mwanaume huyu ni kama kupe huyu. Kazi yake tu ni kukula mali ya watu.
Unaongea aje wewe? Unakuja kwangu na unaongea hivyo?
Wewe ni kupe wewe.
Unakuja hivyo na unaongea hivyo?
Wewe ni mwanaume gani wewe?
Unakuja hivyo?
Wewe ni mwanaume gani wewe kupe wewe? Unakula pesa yetu wewe.
Mwache kupigana hapo.
Wewe ni mwanaume gani wewe? Tulia. Tulia. Tulia.
Kuja huku Lanez.
Ongea kwa heshima wewe. Na ujue uko kwa nani? Ongea kwa heshima nikuulize.
Kwa nani na mali ni yetu?
These people are becoming too much.
Sasa kwa heshima.
Mali ni yetu. Sasa ukisimama venye unasimama hivi unasimama kwa mali yetu.
Bro, that isn't the key. The key is these people should have respect. They're living in my own house. They're living, I don't know.
Unajua Peter na Precious, inafaa mkubali kwamba kila kitu ambacho mnafanya hapa na everything that you are using here, it doesn't belong to you.
And they are ready to slap me. Be Kenyan, they're ready to slap me. In my own house. They're ready to slap me.
Being sincere and being truthful, this is not what belongs to you. Inafaa uamuke kama mwanaume.
I don't deserve a slap.
Enda utafute kazi yako, tafuta mali yako.
I don't deserve a slap.
Kama unataka kwenda na huyu Precious wako, endeni muanze maisha, mwache kufurahia mali za mtu mwingine,
Si tuanze maisha.
Niachie na
Si
kwa sababu sasa
mali zangu.
tuanze maisha Kenya.
hawana maisha.
You know what? They don't understand themselves. I married the wrong person. That's the key point. You see? He's never understanding. He's just ready to cheat, mingle, and move on.
Unajua nini Bi Kenya? Huyu mwanaume hakukuwa na kitu, lakini wakati alipata hii pesa yetu kidogo akakuwa na kiburi.
Ni kujifanikisha.
Sasa ile kiburi ikamfanya mpaka akaoa aka kasichana.
Kasichana, aka kasichana.
Ongea kwa heshima.
Heshima.
After kumuoa, hii ni pesa yenye inaongea sasa, ni pesa yetu.
Heshima gani? Wewe young lady.
Pesa yetu ndio anaongea vile anataka.
Stop, stop, stop this, stop, stop fighting.
Sikia vile anaongea. Na ni pesa yetu imemfanya akuwe na kiburi. Ni ukweli wanasemanga hata mtu kumbe akipewanga kitu kidogo anajifanya sana.
Mr.
Sasa
Peter.
Ndio.
hii kitu ambacho nitaeleza, unajua kuna kitu ambacho nimekuwa nikifuatilia zaidi na nimefuatilia kwa sababu nimetaka kuweza kujua, nimechunguza kuna vitu ambavyo vilikuwa si vya kawaida na vitu ambazo mimi nitakwambia, na nataka kufanya vitu ambazo zina kitu ambacho kinaonekana, kwa sababu muda wa kupoteza katika hii nyumba unaenda ukiisha. Na Mr. Peter hapa anasema kuwa mali ana chochote ambacho alichukua.
Imagine.
Na anadai kwamba hii mali yote ambayo iko hapa ni zake.
Ni zake.
Na ndio zangu.
So hiyo ndio kitu mimi nataka kujua na nifuatilie ili niweze kujua ni nini hicho ambacho kinachoendelea. Unajua sasa mimi Peter ndio amejifanya amesema ajui kitu ambacho kinachoendelea, na ndio nataka kujua kwa ukamilifu zaidi. Umenipata?
Yeah.
Nataka kujua kwa ukamilifu zaidi na nijue kwa undani zaidi. Hizo mali walichukua, hizo mali ambazo anasema si za kwake ni za nani? Juu yeye anasema alikuwa anafanya pesa. Na mwenye alikuwa anaonyesha, hata niliweza kuangalia messages zake. Niko na hizo message alikuwa ananiambia nilituma pesa ndio hii na niko na kila kitu. Na jina ambayo ilikuwa inasoma Peter. Na vile ilikuwa inasoma Peter, hiyo ndio jina ambayo iko pale.
Yeah.
Na nikahakikisha kweli Na nikamuuliza mazungumzo, akanionyesha mpaka messages kwenye WhatsApp wakati walikuwa wanazungumza. Umenielewa?
Yeah.
Na nikafuatilia kwa umakini zaidi hizo messages zilikuwa zinasema nini. Na nikakuchunguza kuwa hizo message ni mambo tu ya kimaisha, kumdanganya kuwa alikuwa ameanza kujenga, sijui alikuwa ameanza kuweka nini, amewekeza sijui nini. Kuna kitu ya mwisho niliona aliweza kumwambia kuwa anataka kuwekeza biashara ambazo zinaweza kuja kuwasaidia. Juu alimwambia anataka kurudi na hakuweza kurudi. Wakati alisema anataka kurudi, na ndio nikaangalia wakati na nikapata kuwa aliweza kupata kuweza kuambia huyu funga huyo mwanamke asiweze kukuja, na ndio alienda kumfungia kwa chupa. Na wakati alinipigia simu akiwa kule, ndio niliweza kufungua mambo yake akaenda vizuri na akafunguka na akarudi. So hiyo ndio kitu ambacho mimi nitawaambia. Hata wakipigana hapa, mwisho tu watapigana na wamalize na waondoke.
Yes.
Kwa sababu mimi huwa sinanga muda wa kupoteza, kwa sababu mtu akishachukua vitu za wenyewe amechukua na anajifanya.
Unajua
Huwa natakanga, sipendangi kupoteza muda wangu katika kazi. Nataka nimalize kazi kwa sababu kuna watu wengine pia wananisubiri nifanye hizo kazi. So mimi natakanga na nataka nimalize kwa haraka zaidi na kila kitu kiweze kupatikana.
Na pesa yangu irejeshwe. Yes.
Yeah.
Na mimi nitauliza kitu ya mwisho Peter. Mali uko nayo hauna?
Mali ya Lanez alinitumia pesa kwa kweli.
Thanks.
Sasa wewe alikutumia pesa.
Thanks be to God.
Mwishowe anakubali, eh?
Sasa wewe mwenyewe umeamua kukubali ulitumiwa pesa. Na vile umekubali ulikuwa unakataa nini?
Be Kenya, I'm not lying.
Alafu huyu mwanamke alikuwa anasema pesa ni yao walitafuta.
I'm not lying.
Ndio huyu mama yako amesema ukweli.
Sasa nikuulize, wewe unaitwa Madam nani?
Look.
Nilisikia jina.
Precious.
Yeah.
Yeah, or they don't know whichever.
Uliweza unapigania mali ambayo sio yako. Unajua sasa kumefika wakati sasa, sijui kama mtaishi pamoja ama mtaachana.
Huyu ni mchimba, anasemanga mchimba mapenzi, gold digger.
Sijui.
Imagine gold digger fishing on people's husband.
Yeah.
Tunataka kujua kwa ukweli, kwa uzaidi. Na mimi nataka kabla tujajua kwa ukweli, unielezee mganga umemjua mwaka gani, na mamako alikuonyesha mganga ukiwa miaka ngapi, na ulimjua na babako alikufa miaka ngapi iliyopita ilisababisha.
Na ni sababu gani?
Na kwa nini ulitoa mimba? Umejua nilijua ulitoa mimba. Wewe unajua kweli hujui hiyo? Hujui. Hujui ulitoa, unajua unafikiria sijui. Kwa nini ulitoa mimba na mamako alikusaidia kutoa ili mpe huyu mtu akule? Nataka unielezee, tuache kupoteza wakati.
Wicked people.
Witches.
Nilimjua huyu mganga since kitambo. Mama yangu ndio alinifanyanga connections from ilikuwa around for like 5 years hivi. Yep.
5 years back from now.
Yep.
Sasa ndo mamako alikuintroduce kwa mganga.
Ndio.
And during that time ulikuwa pregnant.
Ndivyo.
So for how long was the pregnancy? Ilikuwa ya muda gani?
Ilikuwa like 3 months hivi.
Na ukakubaliana na mamako, yani you kill your own child mwenye
Alafu mimba
Yep.
umebeba kwa tumbo yako mwenyewe.
Ndivyo.
wa mzee mwingine, si wa Peter hata. Mwingine alafu ndo akuja ati ajipendekeze kwa Peter.
Hata hakuwa wa Peter, alikuwa wa mtu mwingine.
Imagine.
So what led you to do that, all those evil things? Ukaua babako, ukatoa mtoto wako kafara. What was the profit?
Mamangu ndio alinifanya hivyo ni hivyo. Ni uwe mtoto wangu.
Na alikueleza
You know what?
Mtoto babangu.
Be Kenya.
mnafaidika aje? Kwa sababu kwa uganga kunanga kufaidika na kitu yoyote. Ama alikwambia pengine mtafaidika na nini mkifanya hivyo?
Hakuna.
Be Kenya. You know what? She's mama's girl, mama's daughter. So she follows everything her mama's tells.
Sasa mama's daughter in witches.
Witching, witchcraft. That's, you know what they say, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. So the way her mama brought her.
Unajua kitu moja acha nikwambie.
Yes, doctor.
Katika uchawi kuna mambo ambayo huwa natakanga nifafanue na nifafanue kwa undani zaidi. Mzazi anapofanya ushirikina, mzazi anapotoka usiku anakuambia naenda kufanya kazi usiku, ama ni night runner. Anaenda anafanya night runner na arudi. Na ndivyo watoto wako wanaona mama anafanya hivi. Umefuga nyoka, watoto wako wanaona ulifuga nyoka. Wanakuja wanaona kuwa ulifuga nyoka, na hiyo nyoka kitu yenye wanaona, hata ukienda kukufa ama ukienda kustaafu katika mambo ya ushirikina, unakabidhi nani?
Unakabidhi mtoto wako yeye.
Watoto wako mwenye anaelewa. Sasa huyo alikabidhiwa hivyo, Angekuja saa hii hata huyu Peter ajui na angekuliwa yeye pia. Lakini sasa mimi nataka, sitaki wakosane. Juu mimi kitu nimefuata hapa ni mali ya wenyewe.
Ni mali ya wenyewe.
Na vile walifungana mambo zao za kuoana, vile walifungana tukutanisha damu au wafanye nini?
Au hiyo ni shughuli yao hiyo.
Mimi sitaki waachane, sitaki wa nini. Mimi ile kishughuli imenileta hapa ni shughuli ya Lanez. Na nimalize shughuli ya Lanez, nihakikisha amepata kila kitu.
Yeah.
Yes.
Mimi mali wataenda sitaki kujua, wapotelee wapi sitaki kujua.
But wanipay, wanilipe, wanilipe, wanilipe daktari.
Hiyo ndio shughuli ndio nataka kujua.
I need the payment.
Yeah.
Yes.
Kabla tujafanya kitu kingine, kuna muda ambaye sasa nataka hii nyumba hao walikuwa wanatembea.
Yes, doctor.
Mimi nataka tutembee kwa hii nyumba. Na kabla tutembee kwa hii nyumba, tutatembea kwa hii nyumba. Umenielewa? Tunataka tuone hii nyumba inakaa vipi.
Yeah.
Na ndivyo nataka tuone, niamshe mganga wake, tusikie naye anasema vipi. Na muda usiokuwa mrefu ni sasa hivi.